Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge. Kwa jina kama nilivyotambulishwa, naitwa Francis Majige Nanai, ni mkurugenzi mtendaji wa TPSF. Pia namshukuru kwa namna ya pekee Mheshimiwa Abubakar Kunenge na sekretarieti yake kwa kuwa na utayari mkubwa wa kuisaidia sekta binafsi kupiga hatua na kukua kimaendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam. Mji huu ni mji mkubwa, ni mji wa kibiashara na naweza nikasema is a commercial city, na hakuna mji mwingine, pengine Dodoma ndio itafuata muda si mrefu. Pia napenda kuwakaribisha wawakilishi toka taasisi mbalimbali za sekta binafsi pamoja na waandishi wa habari. Mkutano huu kwa ufupi una malengo yafuatayo: kufungua majadiliano kati ya sekta ya umma, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na sekta binafsi ili kutatua changamoto za ufanyabiashara na uwekezaji ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na lengo la pili ni kukusanya na kuchambua changamoto na mapendekezo ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tatu ni kuongeza uelewa wa mabaraza ya mkoa na wilaya, Regional Business Councils RBC na District Business Councils DBC. Hii itasaidia majadiliano katika ngazi ya juu kabisa, yaani Baraza la Taifa la Biashara, yaani TNBC, kuwa na ufanisi na kuleta tija. Lengo lingine ni kueleza juu ya fursa za uwekezaji zilizopo mkoani Dar es Salaam. Na tano ni kueleza juu ya mabadiliko yanayofanyika katika sekta tofauti kama sera ya uwekezaji na zinginezo. Enlighten private sector on investment policy changes and reforms. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, napenda kuwashukuru viongozi mbalimbali wa sekta binafsi, waandishi wa habari na wageni wote mliofika hapa leo kwa ajili ya mkutano huu muhimu wa sekta binafsi. Na napenda kuwahakikishia Mheshimiwa Rais na wewe mgeni rasmi kwamba sisi sekta binafsi tutashirikiana na serikali yake na kwamba tuko pamoja naye, na hivyo tuko tayari kushirikiana na ofisi ya mikoa na wilaya katika kuhakikisha majadiliano PPPD baina ya serikali na sekta binafsi inaleta ufanisi na manufaa makubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Na pengine tu niwakumbushe waheshimiwa kupitia mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais katika hotuba yake alipokuwa anafungua Bunge la 12, wote tumeshuhudia na wote tumesikia na wote tumesoma hotuba yake. Ukiangalia vizuri na kutafakari hotuba ile, ilibeba sana sekta binafsi. Kwa hivyo tunaona kwamba serikali kwa mara nyingine inatia mkazo katika kuitumia sekta binafsi kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Alisema kwamba tunataka kuona uchumi wetu ukikua kwa zaidi ya 8%. Na pia akasema angependa kuona ajira mpya kipindi cha miaka 5 ijayo ajira ya milioni 8, yani ajira mpya milioni 8. Lakini pia akasema haya hayawezi kufanyika bila sekta binafsi kuunga mkono juhudi. Sababu kwa maneno yake Mheshimiwa Rais alisema sekta binafsi ndiyo injini ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo nilipenda niwakumbushe haya maneno ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na umuhimu wa sekta binafsi, na sasa kusisitiza umuhimu wa kikao cha leo ili hiyo ndoto ya Mheshimiwa Rais na serikali inaweza ikatimizwa. Itatimizwa kwa kupitia vikao kama hivi, lakini muhimu zaidi kwa kutekeleza yale ambayo tunakubaliana katika vikao kwa spidi ambayo ni nzuri, kwa ufanisi mzuri na ubora mzuri. Napenda niishie hapa. Nitakuwa na nafasi ya kutembelea wanachama wa TPSF katika makundi yao na wengine kama binafsi, ili tuweze kuongea, kujua tunakwama wapi, tumefanikiwa wapi, Na pamoja tufanye nini ili gurudumu la sekta binafsi liweze kusonga mbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia kikao chema. Asante sana.